لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون.
Kwa hiyo kwa wale ambao ndo kwanza waje leo, nitumie nafasi hii kwa niaba ya wamiliki, na ni kwa sababu na mimi ni miongoni mwa walioanza kufungua mlango huu na wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, basi leo tunatengeneza historia nyingine baada ya ile ya ufunguzi wa eneo hili. Lakini leo tumekutana na watoto yatima, lakini katika siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza wa mwaka huu 2023. Hilo ni jambo kubwa na tunapaswa sote tuseme alhamdulillah. Leo si siku ya mazungumzo sana, lakini nawashukuru sana taasisi hii. Kama alivyosema mshereheshaji kwamba tunazo jumuiya nyingi za kiraia zinazotoa huduma za kijamii ndani ya maeneo yetu, lakini walio wengi walikuwa wanafanya shughuli hizi kienyeji, pengine kwa manufaa yao. Kuna taasisi zilikuwa za mkobani, lakini tunashukuru kwamba hii si miongoni mwa hizo, na ndio maana walipokuwa wanaandaa mambo yao kama hayo wanashirikisha viongozi wa serikali katika ngazi zetu.
Kwa niaba ya wazazi na walezi wa watoto hawa, nitumie pia fursa hii kuwashukuru kipekee kwa kuwakumbuka watoto wetu hawa ambao wana uhitaji lakini pia ni mayatima, nao kwa kuweza kupata faraja siku ya leo. Kitendo hiki cha kuwafariji mayatima, mashehe wamekieleza kidini kina faida gani, lakini nasi kwa upande wa serikali kwetu ni faraja kubwa, kwa sababu katika dhana ya kupunguza umaskini, na nyinyi mmetusaidia kupunguza umaskini katika jamii zetu. Kivipi? Kwa sababu watoto hawa pamoja na jitihada tunazozifanya kama serikali za kuhakikisha kwamba wananchi wetu wanaishi vizuri na wanapata kila hitajio lao, lakini bado hatujawa na uwezo wa kuwafikia wananchi wote katika viwango vinavyofanana. Kwa hiyo mmetusaidia sisi katika elimu. Kama serikali tunatoa elimu bure, lakini hatutoi uniform wala hatutoi viatu wala hatutoi mikoba. Kwa hiyo hichi mnachokifanya leo, mnakuja kutuunga mkono na kumuunga mkono rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kuhakikisha kwamba anasaidia wananchi wake kufikia malengo ya kupata elimu kwa kila mmoja wetu. Na mimi niwaambie kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja nanyi na atawalipa kheri kwa hichi mnachokitoa insha Allah. Jambo hili la kheri, watu walio wengi wameeleza wenzangu kwa muhtasari, wamekuwa wakipata michango mbalimbali kwa watu mbalimbali, lakini kwa bahati mbaya wakati mwingine haifiki kama inavyotarajiwa. Sasa na nyinyi uaminifu mliouonyesha huu wa kile kilicholengwa kwa watoto hawa, nanyi mkaamua kukikabidhi kwa watoto hawa, kwa kweli huu ni uaminifu mkubwa, na Mungu awaongezee uaminifu, mfanye mambo mengine ya kheri.